When you change the diapers at night,
Unapobadilisha mtoto zile diaper wakati wa usiku,
and then you take it and unaweka chini ya kitanda na unasahau the whole day.
Siku nzima unaisahau pale.
One week. Oi.
Juma nzima.
The stench alone
Harufu peke yake
in that bedroom.
kwenye hicho chumba cha kulalia.
And then unataka kutuma prayer request. Nani alifukuza yeye?
Eh. Utamwombea?
Utamwombea?
Ati sasa mzee anataka kwenda. Wacha mzee aende. Ameniwacha. Hata mwenda wa simu hawezi kubali hiyo diapers na period yako iko chini ya kitanda. Tuseme leo hatuseme? Ati si ameokoka. Kwa nini anaenda? Huh? Tell your neighbor ni sisi tumefukuza hawa wazee na usinipigie simu. Carry it properly.
Ibebe.
Feel the pain.
Hisi wa uchungu.
Young mothers, look at me properly.
Wamama wachanga, mwangalie mkurugenzi vyema.
Titus chapter what? He's saying, young women,
Wanawake wachanga,
learn from who? Older women.
jifunze kutoka kwa wanawake wazee.
Mbona munatuita majina? Sisi ni we are modern.
Sisi ni wa kisasa.
Wachana na hawa. And why are you separating after marriage of 2 months?
Na mbona mnavunja hiyo ndoa baada ya miezi 2?
If your bedroom, as Bishop is saying,
Iwapo chumba chako cha kulala kiko jinsi askofu anasema,
is smelling like what? Anaimba. Lakini akifika nyumbani, it's who?
kile chumba cha kulala kinanuka.
If you are dirty,
Kama wewe ni mchafu,
you don't care. You are not devoted to your husband, your family.
haujali, hujajitolea kwa mume wako na kwa familia yako.
Ya, kazi yako ni kutoka from this home. Sijui kama watu ya hapa wanaongea sana. Mko na fitina? He, unatoka hapa unaenda kwa kina Mary, kesho unaenda Busia, ati marafiki yangu ya zamani, umefunga sanduku, unapeleka fitina huko. You have no time for your family.
Hauna muda na familia yako.
Oh, si mzee yangu aliokoka, hawezi anguka. Who told you?
Nani alikwambia hivyo?
Who told you?
Ni nani alikwambia?
You are talking with the devil.
Unazungumza na shetani.